Ndiyo,
Miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
ndiyo. Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Ndiyo, ndiyo.
na aliyemwia amekuja ili amtwalie wana wangu
Aliyekuwa anamdai amekuja ajitwalie wana wangu. Ehe,
wawili kuwa watumwa.
ndiyo.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Ehe, nikufanyie nini?
Niambie.
Muulize jirani yako, leo nataka Bwana akufanyie nini?
Leo nataka Bwana akufanyie nini?
Mwambie tena, unataka Mungu akufanyie nini?
Unataka Mungu akufanyie nini?
Mwambie uko kwenye hali ya utumwa, uko kwenye hali ya madeni ambayo miungu inadai kwenye familia yenu, mashetani yanadai kwenye nyumba yenu.
Uko kwenye hali ya madeni, kwa miungu inadai.
Biblia inasemaje?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Ndiyo, ndiyo.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema ndiyo, sina kitu nyumbani.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Ndiyo, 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 aha,
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
ndiyo, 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 aka,
Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye.
aha, aha,
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
ndiyo, aha,
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo.
ndiyo, aha, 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 hakuna tena choo.
Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Haleluya!
Hey,
Mwambie jirani yako, leo deni lako linalipwa.
leo deni lako linalipwa.
Aha, mwambie tena, leo deni lako linalipwa.
Leo deni lako linalipwa.
Biblia inasema alikuwepo mwanamke, lakini alikuwa mke wa nabii. Na Biblia inasema huyu mume wake alikufa akiwa na madeni. Na ndicho shetani anachoweka kwenye maisha ya watu, kwamba ukiishi uishi na madeni, uishi na roho za madeni. Na Biblia inasema alipokufa huyu nabii, huyu mwanamke akaenda kwa mtu wa Mungu Elisha, na Elisha akamwambia, nifanye nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Ndipo nabii akapata ujumbe, akasema, nenda ukaingie nyumbani mwako, waambie watoto wako, nendeni kwenye nyumba ya kila jirani, alafu uombe pipa za kwanza akamuuliza una nini? Una nini? Na leo nataka nikuulize, una nini? Unaweza ukawa na imani ndogo, unaweza ukawa na imani kama chembe ya haradali. Asubuhi ya leo hiyo imani inakwenda kutumika kwenye madhabahu ya Mungu ili ikupe majibu ya yale unayohitaji mbele za Bwana asubuhi ya leo. Kama unahitaji baraka, kama unahitaji uponyaji, kama unahitaji ndoa, kama unahitaji elimu, hiyo chembe ndogo ya imani ambayo huyu mwanamke alikuwa nayo, akasema nina mafuta kidogo ambaye haiwezi kunitosha. Na Yesu, na yule nabii akaangalia akasema, kwa hicho chupa kidogo cha mafuta ulicho nacho, nenda ukakusanye mapipa ya mafuta ulete nyumbani mwako. Na akasema ukishaleta, ukiingiza ndani, funga mlango. Unapotaka kupokea muujiza kwa Bwana, wako watu watakao kukatisha tamaa. Kuna watu wengine wataona kana kwamba haya ni mambo gani, mauzauza haya yanayofanyika, lakini nakwambia Mungu akileta ufunuo, huwa Mungu ana makusudi naye. Huo ufunuo anaotoa lazima utaleta majibu kwenye maisha ya watu wanaoamini. Sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa Jumapili ya leo sema amina. Inawezekana una imani ndogo, lakini katika imani hiyo utele wa baraka itashuka Jumapili ya leo. Utele wa uponyaji utashuka Jumapili ya leo. Sema amina. Sema amina. Wangapi wananielewa? Akamwambia mwanamke, funga milango, kwa sababu kuna milango ambayo shetani anaitumia kupe nguvu ya damu. Tunapo Damu ya Yesu, magonjwa yanatii nguvu ya damu ya Yesu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Niko na mama Dar es Salaam. Niko na mama Dar es Salaam. Siku Mungu amenipa ufunuo kwa mara ya kwanza ya kukanyaga damu ya Yesu. Yule mama tulikwenda matangazo yakapita, yule mama akaja. Yule ni mama wa Kigoma. Alipokuja alikuwa hawezi kutembea. Alikuwa hawezi kutembea kwa sababu miguu imeshapooza na ajui kwa nini miguu inapooza. Na kaka yake ndo alielewa, kaka mdogo wake alipata taarifa zao. Nikasema kwa damu ya Yesu ukipita kwenye hii damu lazima kitu kitatokea. Alipopita kwenye damu ya Yesu, leo yule mama ni mzima na ni muumini wa kanisa letu la Dar es Salaam, kwa sababu Bwana amefanya uponyaji. Kuna wengine hatua za nyayo za miguu yenu, yani kama Mungu amekusudia kwamba uende ukutane na baraka zako, zile miungu na kafara zilizotolewa zinasema hawezi kwenda hiyo njia, hawezi kupita hiyo njia, lazima tutampoteza njiani. Hawezi kukanyaga maeneo hayo, hawezi kukaa kwenye maeneo hayo. Leo kwa damu ya Yesu Kristo utapita njia yako salama, miguu yako itakuwa salama, hatua zako zitakuwa salama. Biblia inasema zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, anayekanyaga nyayo zilipopitia damu, anayepita kwenye damu ya Yesu, lazima nyayo zako zibarikiwe, lazima hatima yako ibarikiwe. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Damu ya Yesu inatupa nini? Tumeona huyu mwanamke alilipiwa deni kwa ufunuo wa mtu wa Mungu Elisha. Kwa ufunuo wa mtu wa Mungu Elisha alilipokea neno, akalifanyia kazi neno, akatembea kwenye neno, akaliamini neno, akaenda ndani akatenda sawa sawa na neno, na hilo neno likatoa majibu. Na yaona majibu ya Bwana kwenye ibada hii ya leo, naiona majibu ya Roho Mtakatifu kwenye ibada hii ya leo. Na kwa damu ya Yesu watu watafunguka, kwa damu ya Yesu watakwenda juu, watapita juu, kwa damu ya Yesu wataenda juu, kwa damu ya Yesu watapita juu. Damu ya Yesu inatupa ushindi. Damu ya Yesu inatupa ushindi. Damu zinamwagika kwenye nchi hii, na mmeona nguvu ya damu imeanza kumwagika. Mnaona watu wameanza kufa ovyo. Mnaona damu zinamwagika. Tumeona Mdude alipofariki, alipopigwa juzi, mmeona damu, watu wakaenda kulia kwenye ile damu, kwa sababu ile damu inalia, ile damu inaleta laana kwenye ardhi. Watu wanaokufa kinyume na utaratibu wa kimungu, ile damu tusiposimama. Na ndio maana leo tunakwenda kukanyaga damu ya Yesu, kwamba uzao wa kwenu usianguke kwenye upanga wa damu. Juzi daktari mmoja akanipigia simu. Daktari tulisoma naye shule ya sekondari, akasema, mchungaji, nimeona upanga wa damu, nimeona damu inavyomwagika kutoka mashariki kwenda magharibi. Akasema hii damu ina maana gani? Na nimeona upanga una maana gani? Akasema, mchungaji, nimeshindwa kutafsiri, nimeshindwa kuielezea hii. Nikajua adui anataka kuimwaga damu, lakini ninajua kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kuzuia kafara ya shetani, ina uwezo wa kuzuia roho za mauti. Leo kwa damu ya Yesu Kristo tunakwenda kuzuia nguvu za mauti, tunakwenda kuzuia kafara za damu zinazotaka kumwagwa. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna watu wanatoa kafara, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, na hii ndio wakati mwaka ambao wanataka wapate na mamlaka kupitia kafara za damu. Na leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, na ninataka niwaambie, tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tukiwa mashahidi wa kazi ya damu ya msalaba, tuna uwezo wa kusimamisha sauti za damu. Na ndio maana kama wachungaji mkoa wa Mbeya tumeanza maombi kusimamisha sauti ya umwagaji wa damu kwenye ardhi yetu, kwa sababu tunajua damu ya Yesu inatosha. Sema amina.
Sema amina. Today lazima tuwe na nguvu ya ushindi kupitia damu ya Yesu. Ngoja tuangalie kitu ambacho Yohana anaisema kwenye Yohana ile sura ya 12 na mstari ule wa 7, ile Yohana 12 mstari ule wa 7
Anasema
mpaka mstari ule wa 7. Yohana 12 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 12. Biblia inasemaje?
basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamna.
Ndio. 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 No. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Taka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kulikuwa na vita mbinguni. Ndio. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. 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 Ndio.
Nikasikia sauti kuu mbinguni,
Sema nikasikia sauti kuu mbinguni.
nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
Ehe. Ndio. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio. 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 Ndio.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndio. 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 Aha.
Amen.
Sema siku ya leo.
Siku ya leo, siku ya leo,
Siku ya leo. Yule joka aliyetupwa kwenye familia yangu, kwenye nyumba yetu, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, leo hii Bwana ni siku ya kushindwa kwake, maana iko sauti ya damu ya mwana-kondoo, ipo sauti ya damu ya Yesu inayomshinda Shetani. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Mabinti wote waliokamatwa na damu, hilo joka leo linaanguka kwa jina la Yesu. Vijana waliokamatwa leo, hilo joka linaanguka kwa damu ya Yesu. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Biblia inasema Yohana akasikia sauti mbinguni, na alisikia sauti ya damu ya mwana-kondoo, na alijua yule joka amekwisha kutupwa chini. Na Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na leo tunakwenda kushinda nguvu zote za damu ya ile pepo, ya damu ya yule joka, ya damu ya ile miungu na mizimu walioiweka kwenye familia yenu, walioiweka kwenye nyumba yenu, ile damu inayowachanganya watu. Kuna familia ya watu imekuwa kama vichaa, watu wamekuwa kama mazezeta. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Leo yule joka apitaye kwa njia ya mizimu lazima afe kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo joka lililoleta magonjwa na vifo vya ghafla kwenye familia lazima wafe kwa jina la Yesu. Joka la magonjwa ya kansa, magonjwa yaliyowekwa kwenye maisha ya watu, kila unachofanya mambo hayaendi, kwa damu ya Yesu huyo joka leo anashindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akaniambia leo wanangu wanapokwenda kupita ndani ya damu, hakuna joka yule wa zamani, hakuna huyo adanganyaye, hakuna huyo afanyaye jambo. Inawezekana umetoka kwenye wilaya yako, kuna miungu inatambikiwa, kuna majoka yako huko kwenye msitu, kuna mambo yako huko, iwe ni kwenye namna gani. Na ndio maana watu wengine kwenye maisha yao unakuwa na ndoto za ajabu, unakuwa na vitu vya ajabu, unaona hayo majoka, unaona Unawaona au mahayawani, watoto wamefungwa wasiondoke, lakini leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya mwanakondoo, leo kwa damu ya Pasaka, leo kwa damu ile ya ukombozi, leo kwa damu ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu na maji ambayo Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba kwa damu na maji Mungu aliyemtuma Kristo, leo ni siku ya ushindi wako. Nasema leo ni siku ya ushindi wako. Leo ni siku ya upenyo wako. Leo ni siku ya kutoka katikati yao. Leo ni siku ya kuwashinda kwa damu. Leo ni siku ya kuwashinda kwa damu. Leo tunakwenda kuzama, yani ishara utakapopita kwenye damu, yani uone unazamishwa kwenye damu, na ukizamishwa kwenye damu mavazi yako yatakuwa mekundu, mavazi yako yatakuwa mekundu, yameoshwa kwa damu ya Yesu. Watoto wako wanaoshwa kwa damu ya Yesu, nyumba yako inaoshwa kwa damu ya Yesu, kazi zako zinaoshwa kwa damu ya Yesu, watoto wako wanatembea. Yani leo katika ulimwengu wa roho, nataka ufanye hili kwa tendo la imani, nataka upite kwa nguvu ya imani. Miguu yako itakuwa na nguvu kila utakapokanyaga, nyayo za miguu yako itakuwa na nguvu ya kumiliki. Leo Mungu anakupa maadui zako. Leo Mungu anakupa maadui zako, wale waliotumia upanga, wale waliotumia maneno ya kujeruhi, wale waliotumia vizuizi, leo wanaachilia hiyo kwa jina la Yesu, wanaachilia kwa jina la Yesu, kwa sababu iko nguvu ya damu. Kama unanielewa sema amina. If you hear me say amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina tena. Yohana 1:13. Biblia inasemaje? Yohana 1:13. Leo ni ushindi kwa nguvu hiyo ya damu, walking in the blood with the victory. Yohana 1:13. Biblia inasemaje?
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya watu, bali kwa Mungu.
ndio, Leo hii unazaliwa upya.
Amen.
Leo hii mapenzi ya Mungu yanakwenda kutimilika kwenye maisha yako.
Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa damu ya Yesu utakuwa na uwezo. Ile uwezo ambao Israeli walitoka nayo Misri, ule uwezo iliyoangusha miungu ya Farao, leo huo uwezo uko ndani yenu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? We have our victory. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 57. Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 57.
Anasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Aha. Aha. Sema leo.
Leo.
Mwangalie jirani yako. Mwambie leo. Mwambie tena leo unakwenda kushinda kupitia damu ya Yesu. Wangapi wanaliamini hili? Wangapi wanaliamini hili? Utakuwa na ushuhuda. Unajua neno la Mungu linapokuja aliji hivi hivi, linakuja likiwa na kusudi lake. Mungu leo anakwenda kutupa ushindi. Leo madeni yote, laana zote, yule anayekudai. Unajua kuna familia zinadaiwa, kuna watu wanadaiwa. Yaani unashangaa kesho mtu amekufa. Unashangaa kila unachofanya akiendi. Unashangaa kila unachojaribu kugusa aliendi. Unashangaa mambo yako ukitaka kupanda pale juu unarudi chini. Unashangaa ukifanya hivi mambo hayaendi. Yaani yale madeni unadaiwa, yale madeni. Yaani shetani anasema hawezi kufanikiwa mpaka amelipa hiyo. Lakini leo hayo madeni yanaondoka. Nasema huo utumwa unaondoka. Nasema hiyo utumwa unaondoka. Huyo anayemiliki, anayekudai huyo leo anauawa kwa jina la Yesu. Leo dragon yule joka mkubwa lazima aanguke. Na ndio maana Paulo anasema hapa, yani leo Paulo anasema lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo kwa damu ya Yesu Kristo tunakwenda kushinda, watake wasitake tunashinda kwa damu ya Yesu. Watake wasitake Haleluya. Haleluya. Kuna watu wana uchawi, kuna watu wana mambo, kuna watu walishanyweshwa vitu hapa, vimekaa miaka 20, viko tumboni, viko kwenye damu, na vinasema huyu atoki, huyu tumemfunga kwenye kafara. Juzi nikiwa hapa, alikuja rafiki yangu Mtume Mwamposa, tukawa naye pale ofisini, tukaongea, tukasema twende mahali, tukaamua kwenda mahali. Tulipokwenda mahali kule Nane Nane, tumefika pale tukaacha, nikaona kanisa letu la Calvary, nikaona wanaomba sana, nikaingia pale nikakuta watu kama watatu. Nilipoingia mle, Mungu akaanza kunionyesha vitu, nikaanza kuzungumza nao mpaka mchungaji Agano akasema huyu pastor hajawahi kukanyaga hapa, hajawahi kukutana na mshirika yeyote hapa, lakini haya yanayotokea kila mmoja alichanganyikiwa, kwa sababu damu ya Yesu inatufunulia yaliyoko sirini. Tulianza kupiga vitu ambavyo alishangaza. Leo kuna damu ya Yesu hapa. Wakristo wale walikuwa kama sita, wakamwambia mchungaji, tunaomba askofu andaliwe semina, kwa sababu Mungu anafanya vitu. Mungu anafanya. Mimi sifanyagi vitu hivi hivi bila Mungu kuniambia kwamba fanya hivi. Lazima tuongozwe na Roho katika kufanya mambo. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kanisa lisilo na mafunuo limekufa. Kanisa lisilo na mafunuo halina roho. Dini zimeshatuweka, tumekuwa watu wa dini. Na ndio maana nikasema Mungu, nataka jambo litokee. Na ninakwambia kuna watu wengine siku 3 zijazo mtakuwa na ushuhuda mkubwa mpaka mtashangaa, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Leo we gonna destroy the dragon. Tunakwenda kumwangusha yule joka. Tunakwenda kumwangusha yule joka wa zamani. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa Kristo. Damu ina nguvu juu yako. Damu ina nguvu juu yako. Hata kama unataka kusema amina. Haleluya. Andiko jingine ambalo tunakwenda, nataka nikuonyeshe Yoshua 10. Yoshua 10 mstari ule wa 8. Kitabu cha Joshua sura ya 10 na mstari ule wa 8. Biblia inasemaje? Yoshua 10:8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Leo kwa damu ya Yesu, hey, wote wamewekwa mikononi mwetu. Ungesema amina kubwa. Ungesema amina kubwa. Miungu imewekwa mikononi mwetu. Maadui wamewekwa mikononi mwetu. Mungu akamhakikishia Joshua, hawatasimama mbele yako. Kijana wangu mimi, hawatasimama mbele yako.
Amen.
Kila aliye assigned against you, kila aliyewekwa kukulinda, kila aliyewekwa kukumonita, kila aliyewekwa kwenye uchumi wako, kila aliyewekwa kwenye hatima yako, leo watasalimu amri mbele zako, watasalimu amri kwenye familia hiyo, watasalimu amri kwenye masomo, watasalimu amri kwenye kila jambo, maana Bwana anawaweka mikononi mwako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema watasalimu amri.
Watasalimu amri.
Sema watasalimu amri.
Watasalimu amri.
Yesu alikuwa akipita, damu yake ilikuwa tofauti na damu zote na damu ya mwanadamu awaye yoyote katika Yerusalemu. Na mapepo yalipokuwa yanachungulia ile damu, wakagundua kabisa hii damu si ya kawaida.
Majini yalikuwa yanachungulia, maaskari wale wakaingiwa, wataalamu wale wakaingia, walikuwa wanaiangalia ile damu, wakakuta circulation ya ile damu kwenye mwili wa Yesu ilikuwa ni damu ya tofauti kabisa. Maana walipokuwa wakiangalia ile damu ikizunguka kwenye mwili, wanaona uponyaji kwenye ile damu, wanaona kufunguliwa kwenye ile damu, wanaona watu kuwekwa huru kwenye ile damu, na wakawa wanashangaa. Na Yesu alipotaka kula Pasaka na wanafunzi, akawaambia leo tutakula katika mzabibu huu. Biblia inasema baba amekula mzabibu mbichi, watoto meno yao imeota ganzi. Na Yesu alipokuja aliona ganzi za mauti kwenye maisha ya watu, akaileta damu yake iliondoe ganzi. Akawaambia wale wanafunzi wakati anakwenda kula Pasaka nao, akasema leo hii ni damu ya agano jipya. Akawaonyesha hii damu ilivyo na nguvu, hii damu ilivyo na uweza, hii damu ilivyo na mamlaka, hii damu ilivyokuwa na uponyaji. Wakaiona ile damu walipokuwa na kunywa damu. Yesu akawaambia msisahau kwa habari ya hii damu. Na ndio maana damu ya Yesu katika mzabibu mbichi iko damu ya mwanakondoo, na Yesu ni mzabibu, na ndani yake damu ilipomwagika, ile damu ikaleta utakaso, ikaleta ondoleo la dhambi. Leo haijalishi umetoka kwenye ukoo wa wakina Onyango, umetoka kwenye ukoo wa kina Mwakajwanga, umetoka kwenye ukoo wa Mwita, umetoka kwenye ukoo wa namna gani, iko damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu ya kuacha watu wawe huru, ya kuacha watu wawe huru. Leo tunapopita kwenye damu ya mwanakondoo, mwambie Yesu, nazama kwenye damu yako ili nipate kuyaona matendo yale makuu. Biblia inasema watu walikubali kuutoa uhai wao, walitoa uhai wao. Biblia inasema walitoa uhai wao. Yaani mtu akaamua kwenda kuchinjwa, akujali, kwa sababu alijua damu ya Yesu ina nguvu. Na Musa akawaambia, chukueni damu, pakeni kwenye miimo ya milango yenu. Hii damu ni ishara ya ukombozi. Na wale malaika walipokuwa wanapita kwenye ile damu, Ramando Shakanda, wale malaika walipopita wakapita juu ya ile damu, kwa sababu uharibifu au kuingia kwenye nyumba ya Mwebrania wa aina yoyote. Na leo unakwenda kukomesha mateso na uharibifu kwenye nyumba yenu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uharibifu utakaokuwa juu ya watoto wako, hakuna uharibifu utakaokuwa juu ya akili yako. Na ngoja nikwambie, wanatumia damu kuchanganya akili za watu. Wachawi hawawezi kufanya kitu, na ndio maana Yesu alikuja kwa damu yake. Zile roho za mayawani za wanyama wanachinja, na ndio maana unaona hawa ndugu zetu wanathamini sana kwenda kuchinja zile ng'ombe. Tulipowazuia kwamba sisi tuchinje wenyewe, ilileta ugomvi mkubwa. Mliona ugomvi kwenye nchi, wachungaji waliuawa kwa sababu wameamua kwenda kuchinja wao wenyewe. Maana yake nini? Kulikuwepo na nguvu katika kuchinja hiyo damu. Kuna nguvu katika hizo nyama tunazokula waliochinja wao wenyewe. Na ndio maana watu wengi hawajui, unakula zile nyama, unakula nyama sana, wamechinja wakaziangalia huko Kibra, wakafanya nini kafara zao kwa miungu ya mwezi. Ndio maana unaweza ukakuta maisha yako saa zingine mambo hayaendi. Sema amina. Leo tunakwenda kujiondoa kwenye hiyo miungu. Leo tunajiondoa kwenye hizo kafara. Baba mmoja akaniambia, ikamiminwa damu kwenye ukuta, damu ya mbuzi ikamiminwa kwenye ukuta, ikamiminwa kwenye ukuta. Walipomimina kwenye ukuta, akaambia watoto wake, nendeni mkapige rangi. Wakaenda kupiga rangi, wanapiga ile damu rangi. Kwa nini mganga awapeleke kupiga damu hiyo rangi? Maana yake alikuwa anaunganisha wa solid wawe kwenye, na hiyo damu imewaua nyumba nzima. Wamebaki watoto watatu, akiwemo yule bwana aliyekuwa naimba around the corner Jesus come, ndo baba yake alifanya mambo. Unanielewa? Ukienda pale kwao makaburi kama matuta, vitu vimekuwepo pale kwa sababu ya nguvu ya damu. Unaweza ukawa unapanga mipango, ghafla mipango inayeyuka kwenye ufahamu wako. Unaweza ukawa na ndoto, ghafla zinaondoka kwenye akili, kwa sababu ile miungu inachanganya ufahamu wako. Hauwezi kuwa na kitu, mipango endelee, huwezi kuwa na kitu settled. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye nyumba yenu kuna mambo hayaendi, kwa sababu nguvu ya kafara za damu zinafanya kazi. Ile iliua watu, imeweka watu wanatembea kwenye, yani imewatengenezea njia.
Kwamba lazima mpite kwenye damu. Ilikuwa ni lango la ukombozi. Damu ilikuwa ni lango la kuweka uhuru kwenye maisha ya watu. Na ndio maana leo tumesema kwa damu ya Yesu tunakwenda kupenya, kwa damu ya Yesu tunakwenda kupita kwenye lango la damu ya mwana-kondoo, lango la damu ya mwana-kondoo. Na taifa letu tunainenea ipite kwenye damu ya mwana-kondoo na sio kwenye damu za miungu na machifu na wachawi na waganga wanaofanya kazi. Kuna watu wanadaiwa madeni hapa. Kuna watu yani ile roho miungu imetulia tu kwenye ukoo wako. Siku inasubiri uje upate watoto, inasubiri uje upate familia, ndo zinaanza kushughulika na wewe. Ulipokuwa kijana huko hivi hazifanyi kazi. Siku ulipooa ndo unaanza kuona vita ya damu, vita ya uzao, vita ya ukoo iko kwenye damu inafanya kazi. Haitaki kukuacha, imekuweka na minyororo ambayo hujui ufanye nini, imeweka vitu. Na kuna watu ikifika miaka, ukifika ukishaoa tu ndio unakuta mambo yanatokea ambayo hujui yametoka wapi. Leo tunakwenda kuyashinda hayo yote kwa damu ya Yesu. Tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa. Kuna watu tumetoka kwenye makabila. Kuna watu tumetoka pagumu. Kuna watu wametoka pagumu. Na ile miungu haihitaji. Yani kuna watu toka wazaliwe mpaka wanakuwa wazee hata kuja kushika milioni 1. Hajawahi kushika milioni 1. Na kuna mtu kama ameshika milioni, yani ndio mwisho wake. Milioni 10 hata kuja kushika. Yani kinachoitwa milioni 10 hata kuja kushika. Muulize jirani yako, unamuelewa mchungaji anachokisema? Wewe mgeni uliyekuja, unaelewa anachosema? Unanielewa kijana wangu? Nisikie sauti yako. Unaelewa anachosema? Unaweza ukafanya kazi, fedha zako zote zinaenda kwa wengine. Kuna watu wamepandiwa roho za chuma ulete. Kuna watu yani zimepandiwa roho za chuma ulete. Na kuna watu wamehakikisha pesa unayofuata upeleki madhabahuni hata senti 5. Kila unapotaka kupeleka unasikia ugumu usiokuwa wa kawaida. Kwa sababu anajua breakthrough, ukipeleka madhabahuni utavunja lile kongwa, utavunja. Kwa hiyo atakuwekea limitation, pesa yako haiendi madhabahuni. Pesa yako itaishia kwenye chips na kwa marafiki. Huwezi kupeleka kwenye madhabahu ya Bwana ikafanya breakthrough, ikafanya kitu. Leo tunakwenda kushindana na hiyo miungu, lazima iachilie uchumi wako. Sema amina. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Wewe kijana wangu wa Kigoma, unaelewa ninachosema? Kila unachofanya kinagoma, sawa sawa na mkoa wa Kigoma. Kuna vitu ukimuuliza maana ya Kigoma ni nini, hatakueleza, hajui. Kuna watu walikuwa wanapatia majina ya maeneo, wanaiwekea kafara ya damu. Kuna mji mmoja nilikuwa kule panaitwa Lumbwe. Lumbwe alikokuja kunitafuta baba yangu enzi hizo, Lumbwe au Kumbi Sigara. Aliyetengeneza kile kijiji alitamka kafara, akasema atakaye kuja hapa na mamilioni ya hela hatarudi nayo, atakaa hapa hapa. Kule ndo kuna misitu ya mininga, hiyo barabara ya mpaka. Kila kama unaenda Kaliua, kila anayekuja na mtaji wake unaishia pale pale. Muulize yule kijana aliyetoka Nguruka. Nguruka nilipotoka, mimi nilitoka na rambo na begi mkono. Nilisema yani ukipata fedha ukasema nifanye biashara hii ya mwisho ili niondoke, hiyo pesa utadhulumiwa na haitarudi, na watu watapotea na hela zako, utabaki pale pale. Kuna watu hawasogei kwa sababu waliambiwa huu ndo mpango mkakati wako, hautatoka kwenye nyumba yenu kama baba yako alivyokuwa, kama mama yako alivyokuwa, kama babu yako alivyokuwa. Hautakuja upenye, hautakuja uondoke, hautakuja utoke hapo. Leo Yesu anakuondoa kwa damu yake. Yesu anakuondoa kwa damu yake.
Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kuna mambo ambayo mtu hawezi kuelewa hivi hivi, yaani mpaka Mungu akufunulie. Na ndio maana nchi hii Tanzania ni nchi ya pili kwa uchawi barani Afrika. Nchi ya kwanza ni Malawi, nchi ya pili ni Tanzania, ya tatu ni Kongo, ya nne ni Nigeria. Yaani watu wanafikiria kwamba Nigeria ndio wachawi. Wa Nigeria si wachawi. Nigeria ni waigizaji wakubwa. Wana utaalamu wa juu wa kuigiza uchawi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Malawi, nina mshirika wangu ameweka karibia milioni 30 kwenye gari, amefunga mlango, anaingia hapo, anatoka, gari limefungwa, milioni 30 hazipo, na hela hizo amekopa. Akasema ngoja nichukue mahindi, wenda nikope mahindi niende nipeleke Dar es Salaam. Gari imefika Mafinga, lori limefika Mafinga pale tambarare, lori likapinduka lenyewe. Jamaa akabaki anapiga yo, kwa sababu there is a spirit, kuna roho. Huwezi kupata hela, unasoma hapa, unajitahidi na madigrii yote, lakini huji kuweka kitu chini, kwa sababu zile miungu zilishaweka agano la damu. Anadaiwa huyu, hawezi kufanikiwa hivi hivi, anadaiwa. Profesa, unakuta kwenye familia wewe ndio umetoboa, wengine wote wako pale pale. Alafu unakuta hela sasa, watu wanakusema vibaya kwa sababu amesoma, hataki kutusaidia. Yaani nyumba unakuta familia yote imekamatwa, wewe ndio umebaki na mzigo wa watu 30. Ukimwambia mtu huna hela, watu hawakuelewi. Watu hawakuelewi. Yaani mpaka unasema Mungu, kwa nini nilisoma? Mingi hapa ni mtoto wa profesa. Baba alikuwa profesa, mama alikuwa profesa. Lakini unaweza ukaangalia mtumishi wa Mungu, yale mambo ambayo tunakumbana nayo kwenye familia mpaka unashangaa imekuwaje. Huyu kijana wangu ndo alikuwa manager wa Vodacom nyanda za juu kusini hapa kote. Nimetoka naye mbali. Ameona mambo mengi ambayo Mungu anafanya. Na haya ninayosema yeye ni shahidi kwamba huu ulimwengu, ukisikia huu ulimwengu umewekwa alama na kafara za damu, si mchezo, si mchezo, si mchezo. Leo kama mtu amekufunga mahala popote, lazima ufunguliwe. Mnanielewa? Mnanielewa? Wachungaji wa ng'ombe, mnanielewa? Wakina Elina, wachungaji wa ng'ombe, wakina Elina hawa ni wachungaji wa ng'ombe. Okay. Kule kwetu Musoma wanatoboa kamshipa ka kwenye ng'ombe, kanapigwa mshale cha, kanatoa damu, alafu mtu anakunywa damu mbichi. Ile damu mbichi mtu anainywa. Waulizeni Wachaga huko, wanajua. Mingi akienda huko nyumbani getu, unajua ukienda huko mambo yanayotokea huko. Saa zingine unalazimishwa, lazima utoe hela kwa nguvu. Unasema mimi sina hela, unatoa. Ile unapotoa zile hela, wazee wanasema enyi baba. Na mimi nimepata historia sana ya huko Moshi. Wanakwenda kusema nao na wanachukua mbuzi, wanachinja, wanachukua damu, wanapeleka kwenye bakuli, wanaipeleka kaburini. Kesho wanakuta kaburi limekunywa damu zote. Alafu wewe huko unaimba yawe yawe yawe, unaserebuka wakati huko kwenye umeshaingizwa kwenye kafara la damu. Yawe yawe yawe, ruka ruka, unaruka na minyororo mikubwa ya damu ina, yani shetani anacheza tu na damu, anasema hawa wote ni wa kwangu, hawa wote hata kama. Lazima ujue, sema amina.
Amen.
Lazima ujue. Kijana wangu wa Bukoba kule Bukoba, nimeenda kule Ngara Nimeenda mpaka kule Bukoba, Uganda na Rwanda. Hawa watu mila zao ni za nguvu. Mama mmoja nikamwombea mbunge, mapepo yakamtokea usiku, akamwambia kwa nini amekuwekea mikono, mnataka kutuondoa? Mara ghafla akaona nyoka ametanda kwenye barabara, huwezi kwenda kwenu, huwezi kwenda kwenu, nyoka limezuia barabara. Ndiyo hiyo miungu imezuia. Na ndio unaweza ukawa unapambana, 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 mambo yaende. Leo damu ya Yesu inakwenda kutuondoa. Inakwenda kututakasa. Inakwenda kutupa uhuru. Leo amini kwamba tatizo lako linaondoka. Leo amini kwamba tatizo lako linaondoka. Damu ya Yesu ni bora sana. Damu ya Yesu ni bora sana. Leo hiyo damu inakwenda kututakasa. Sema amina. Sema amina. Tunataka kushiriki damu. Tunataka kushiriki mwili wa Kristo. Tunataka kushiriki damu ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Alafu mtampigia mama Shangwe simu nikianza kufanya tukio hili. Naomba mtampigia mama Shangwe awe hewani. Awe hewani. Kwa sababu tunataka kuomba. Laana yoyote iliyowekwa kwenye maisha yako, leo damu ya Yesu inakwenda kunyonya ile sumu. Mnanielewa? Mnanielewa? Ngoja niwaambie kwa nini watu wengi hawaponi. Watu wengi hawaponi kwa sababu neno linapokuja hawaliamini neno na hawalichukulii kwa uzito wake. Mganga anapotoka anatoaga masharti, anasema ukitoka hapa nenda kinyume nyume mpaka utakapofika Ulaya. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda kinyume nyume, amebeba masharti yake. Kwa hiyo sisi hatuendi kwa masharti yake, tunakwenda kwa masharti ya damu ya mwana-kondoo. Kabla hatujafika hapo, nisomee andiko moja la mwisho, maandiko kama mawili ambayo tunakwenda kuyatumia, alafu tunakwenda kuomba. Sema amina. Sema amina. Kwanza nisomee haya maandiko chap chap. Hebu ingia kwenye kitabu cha Waibrania ili nipate kumalizia. Nataka nimalizie Waibrania ile sura ya 4 mstari ule wa 16.
Ibrania 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Leo hii mwambie jirani yako, mwambie leo hii unakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Unakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Leo tunatembea kwenye damu ya Yesu kwa ujasiri.
Leo tunatembea kwa ujasiri.
Leo tunakwenda kuiangusha magonjwa kupitia damu ya Yesu kwa ujasiri. Hebu soma hilo andiko tena.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Leo hii mwambie jirani yako, leo hii kila hitaji lako ulilo nalo Bwana anakwenda kukusaidia.
Leo hii kila hitaji lako
Wangapi wanaamini?
Amen.
Waibrania 2:14. Waibrania 2:14.
Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Sema siku ya leo.
Siku ya leo, siku ya leo,
Siku ya leo, kwa sababu tunashiriki damu na mwili wa Kristo, nguvu za mauti zinakwenda kuharibiwa.
kwa sababu tunashiriki damu na mwili wa Kristo, nguvu za mauti kwenda kuharibiwa.
Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? The power of death is going to be destroyed.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Chochote kile kilichokusudiwa kwenye maisha yako, kile kinachotaka kuua kitu kwenye maisha yako, leo kinakwenda kufa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Na mwisho nataka nikuonyeshe hivi. Soma ili andiko, Ufunuo 5 mstari wa 9.
Ufunuo 5:9.
Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ehe. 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 Sema leo hii, mgeukie jirani yako. Sema leo hii Mungu anakustahilisha. Leo utaimba wimbo mpya. Leo atafanya nini? Huzuni itaondoka. Hivi unanielewa? Rudia hilo andiko.
Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Haleluya. Basi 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 basi.
Amen.
Kupitia damu ya Yesu aliwafanya watu waimbe wimbo mpya.
Amen.
Leo utakuwa na wimbo wa baraka.
Amen.
Leo utakuwa na wimbo mpya. Haleluya. Najua leo niko excited. Leo nimealikwa kuhubiri kwenye broadcasting kubwa Uingereza. Leo baada ya ibada hii nitakuwa najiandaa kwa ajili ya ibada kule Uingereza. Mungu anafanya vitu. Mungu anafungua milango. Kwa mara ya kwanza ninaalikwa kwenye broadcasting kubwa ya Uingereza. Na leo nitakuwa na followers wengi kutoka duniani kote. Lakini leo hii ndio ujumbe nao wapelekea kwamba leo kwa damu ya Yesu wanashinda. Na wewe kwa damu ya Yesu utaimba wimbo mpya. Haleluya. Andiko la mwisho. Andiko la mwisho. Tuna andiko la mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Alafu naomba mashemasi waje huku mbele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 7.
Inasema, bali tukienenda nuruni
Ndiyo. Bali tukienenda nuruni.
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe, endelea.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Ehe. Simama pale ulipo. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. Maana yake watu hawajui tenzi. Deni yangu ya dhambi Yesu, Yesu amelipa kwake msalabani nilipewa uzima. Hadeni deni ya oh msalabani ili limalizikia ni uhuru kabisa. Sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwaminifu juu ya maisha yangu, juu ya uhai wangu. Siku ya leo Bwana, kwa neno lako ninaomba rehema. Kama kuna dhambi, kama kuna jambo litakalofanya maisha yangu yasipate neema ya kukukaribia katika kiti chako cha enzi, siku ya leo Bwana, hiyo roho Bwana na hiyo dhambi Mungu ukaiondoe kwa damu yako, damu ya thamani, damu ya Pasaka, Damu inenayo mema, inayonena mema kwenye maisha yangu, kwenye uhai wangu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ukanitakasa udhalimu wote, uovu wote kwa damu yako. Hebu mshukuru Mungu, hebu omba kwenye maeneo ambayo unaona kwamba Mungu akusamehe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba msamaha, tunaomba rehema kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa damu yako Yesu Kristo unatutakasa uovu wote, udhalimu wote Bwana. Tunatupia uovu wa familia, uovu wa wakoo zinazowafuatilia watu waliofanya, waliosababisha yawepo madeni, waliosababisha shetani alete uharibifu kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii Bwana, kwa damu yako, wako wagonjwa, wako wenye shida ambao Bwana shetani ameleta hizo kwenye familia zao, na imekuwa tatizo, imekuwa shida kwao, lakini leo tunaomba rehema kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nisamehe Jehova, samehe kanisa lako, samehe taifa letu la Tanzania, samehe viongozi, samehe wachungaji, samehe watu wote Bwana. Chochote kinachoweza kufanya adui ashikilie, ili kwamba Bwana alipize kisasi juu ya watu wako na watoto wako siku ya leo Jehova, kwa damu hiyo ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu inayonena mema, tusamehe Jehova, turehemu Jehova, kwa jina lako Yesu Bwana, uliye mwaminifu, uliye mwalimu mwema Bwana, ukatusamehe Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mzee wa kanisa, naombeni mje hapa. Naomba mkate ni ubariki kwanza. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu, ninakushukuru sana Yesu. Saa kama hii ulikaa na wanafunzi pale mjini walipokuandalia Pasaka, na ukawaambia huu ni mwili wako. Uliwapa tafsiri ambayo waliielewa, ukasema mwili wangu uliharibiwa kwa ajili yenu. Baba, ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo, natangaza kwa mwili huu Bwana, watumwa wako wanapokwenda kutumia, roho ya uponyaji na nguvu ya uponyaji ikaambatane nao, roho ya uzima na mamlaka ya uponyaji yakaambatane nao. Vile vile kwa damu yako Yesu ukainua ile damu ya Pasaka, ukainua hiyo damu Mungu, ukasema hii ni damu ya agano jipya, na ukasema katika mzabibu huu ninakunywa nanyi hata nitakaporudi. Na ukaambia mnapokunywa damu hii mkumbuke damu ile yangu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa damu hii Mungu inatupa agano la ubora kwenye maisha yetu na kutufanya kuwa watu wa thamani mbele zako, kwa damu ya mwana kondoo Bwana. Leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, neema yako ikatamalaki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi naweza mkaanza kugawa spidi. Sioshwi dhambi zangu bila Yesu, sipati pata yaku ta oh, hakuna dawa. Kisha pata unatulia na ya taka bila ola kuni safi sina ila Dawa yaku ta ila osipati patanishwa bila hukumu yanitisha bila Yesu hakuna dawa yaku ta bila oyashinda ulimwengu iyo ona kutufikisha juu iyo Yesu hakuna kuna dawa yaku ta iyo Yesu twaimba utukufu una muya o milele twaisifu iyo Yesu hakuna dawa yaku iyo Yesu hakuna dawa yaku iyo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23 anasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu, ndo point hapa, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu na ajioje mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana aulaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutozipambanua Kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako watu wengi kweli walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Biblia inazungumza, anayekula mwili na kuinywa damu isivyostahili anajipatia hatia ya mwili ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake unapokunywa hiyo mwili, unapokula mwili na kuinywa damu, kuna nguvu kubwa, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayokwenda kuua mapepo yote kwenye familia, mapepo yote kwenye mwili wako, nguvu zote za giza kwenye maisha yako. Na andiko la mwisho ambalo nataka tuliangalie, ile Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 56. Biblia inasema hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno hayo aliyosema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Sema, Bwana Yesu, ninapokula huu mwili wako na kuinywa damu yako, nitakuwa hai ndani ya Baba na Baba atakuwa hai ndani yangu. Nitakuwa na uzima ndani ya Baba kwa jina la Yesu. Kuanzia leo napoula mwili huu, magonjwa yote yanakufa kwa sababu uhai wa Baba umeingia ndani yangu. Kwa damu ya Yesu, uhai wa damu ya Yesu umeingia ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaubariki mkate huu. Anapohula mkate huu akawe hai ndani yako. Magonjwa hayatamuona, mateso hayatamuona, miungu haitamuona, naye atakuwa na uhai ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kula huo mkate, inua na kikombe. Baba, hiki ni kikombe cha agano la damu yako Mungu, kama tulivyosoma, aulaye mwili wako na kuinywa damu yako anayo uzima ndani yake. Nami ninatangaza kwamba majoka yameharibiwa, mashetani na miungu imeharibiwa, vizuizi na mipaka imeharibiwa, uchawi umeharibiwa. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya na agano bora, uhai wa damu yako ikasimame kwenye maisha yako, na anapokula huu mwili na damu hii, Mungu akawe hai ndani yako. Kunywa damu hiyo. Haleluya. Kisha kula taratibu, mtu achukue kikombe hicho ili kusudi tupate, tunakwenda kupata muda wa maombi. Msalabani pa Mwokozi hapo, kusanya chako, aka niokoa mpe mwana ra leo le jivike kwako kwake uone uzi mwana oicho kijito gara leo kwake.
Uone uzima mwana, o mwana wa Mungu. Ya damu imeharibiwa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu imeharibiwa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila deni linalipwa kwa damu ya Yesu. Siku ya leo Bwana, siku ya leo Jehova, kila uchawi unaharibiwa, unaharibiwa. Kila sauti ya damu ya kafara inaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu haribu kila sauti ya damu, haribu kila sauti ya damu, haribu kila sauti ya damu, haribu kila sauti ya damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Mama Lugano, njoo kwenye damu. Baramosa. Mama mchungaji, njoo kwenye damu. Mtumishi wa Mungu, njoo kwenye damu. Mtumishi wa Mungu Tugui, njooni kwenye damu tuombe. Shararabababako. Mashemasi, njooni kwenye damu. Shaparababa, ingia ndani ya damu ya Yesu. Karamoshandarababakura yakarababakura basha. Tamka nguvu ya damu, ubora wa damu ya Yesu Kristo. Yakarababakura bashanda, ikarababakura bashanda bakura, yandarababakura bashanda bakura. Tuingie kwenye damu ya Yesu. Karaboshanda. Baba, tunatangaza sauti ya damu yako Bwana, sauti ya damu yako Jehova, damu yako Yesu Kristo. Kama Musa alivyopita Yordani, kama Joshua alivyopita Yordani na watu wake wote Bwana, yekarababakura bashanda, damu yako ni bora kabisa, damu yako ya thamani Baba. Yekarababakura bashanda, yekarababakura bashanda, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, kwa sauti ya damu ya mwana-kondoo, kwa sauti ya damu ya mwana-kondoo, ile damu iliyomwagika Bwana, ile damu ambayo Israeli waliona, ile damu ambayo Wayahudi waliona, ile damu ambayo mitume waliona pale, hiyo damu kura bashanda, kura bashanda, kura bashanda, ndani ya vijito vya damu leo tunajivika kwa kuzama, na kwake tunaona uzima katika damu ya Jehova. Yakarababosha kandabakura, yandarababakura bashanda, yakarababakura bashanda, ndani ya damu yako Yesu orabashanda bakura, ukasema ninakunywa na ninyi mzabibu huu kwa mara moja, kwa agano langu litakunywa nami kwenye ile karamu ya mwisho, ile siku ambapo nitarudi. Lakini ukasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, tumekaa kwenye vijito vya gharama, kwenye vijito vya damu ya thamani. Leo unapokwenda kupita kwenye damu ya Jehova, leo unapokwenda kupita kwenye damu ya Jehova, kama tulivyosimama kwenye damu, wako watu walio wagonjwa, wako watu walio hawawezi. Yakarababashanda, yakarababakura, tunaongeza thamani ya ubora, ubora wa damu ya ubora wa damu yako Yesu ndani ya maisha yao Bwana. Yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda, edama yakarabashanda, yakarababakura bashanda. Leo wanapopita kwenye damu, familia ikapite kwenye damu, maisha yao yakapita kwenye damu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oramana shakara, ekaramano shukunda, yandaramano shukunda, yakaramano shukunda, yakarababo shukunda, yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda, kwa damu yako Yesu Kristo. Ramano shakandaraba, yakarababakura bashanda. Natamka atakayepita katika hii damu ya Yesu, atakayepita katika vijito hivi vya gharama, katika vijito hivi vya thamani vya damu ya Yesu Kristo, anayepita kwenye damu hii, tunamtamkia uzima, tunamtamkia uzima, tunamtamkia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Basi wengine tutasimama upande huu, wengine tutasimama upande huu. Wakati huo utakuwa unakuja ukiomba, utapita katikati ya damu ya Yesu Kristo. Watumishi wengine tutapita upande huu, Ili kuwasaidia watumishi wa Mungu wanaopita. Unapokuja unapita kwenye damu ya Yesu. Biblia inasema rabashanda, vivyo vijito tumeimba kwenye tenzi, hivyo vijito vya gharama, leo tujivike kwa kusama na kwake tuuone uzima. Unapokuja vua tu viatu vyako, utapita kwenye damu ya thamani. Kuja ukiwa unaomba, kila kilichotegwa, kila kilichoachiliwa kwenye nyumba yenu, kila kilichoachiliwa kwenye familia yenu, naomba mashakana bakora, viongozi tuendelee kuomba, mashemasi tuendelee kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, upako wa damu ya mwana kondoo, kila laana zinaharibiwa, kila magonjwa yanaondolewa, kila uchawi unaondolewa, kila vita vyote iliyo kwenye nyumba yenu kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani kwenye masomo, damu ya thamani kwenye nyumba yenu, damu ya thamani kwenye familia yenu, kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema damu hiyo ni damu yenye nguvu. Rabobosa kalabakura bashanda yakarababakura bashanda raba yakarababakura bashanda raba yakarababaka arabakura yakarababakura yakarababakura. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nyumba yenu, damu ya Yesu kwenye familia yenu, damu ya Yesu ikawainue Bwana. Rabobosa kalabakura bashanda yakarababosha kalabakura bashanda. Njoo kwa imani, kwa nguvu ya maombi, iko damu ya mwana-kondoo rama yatakarabakura bashanda yakarababakura bashanda yakarababosha bakura bashanda. Leo navuka mipaka yenu, leo naharibu kila uchawi. Rababakura bashanda. Abe, ongozeni watu, naangalia huko ramabosakana bakura bashanda, watu waje hapa katikati, waje ramabokura bashanda bakura bashanda ikarababashakana bakura bashanda ikarababakura bashanda bakura. Natangaza leo laana ya magonjwa, leo natangaza utumwa wa ibilisi, kila aliyechukua nyayo zako, kila aliyeweka mabaya kwenye maisha yako, katika damu ya Yesu Kristo. Rabashanda bakura bashanda, kila aliyeweka uharibifu, kila aliyetoa matamko kwenye nyumba yenu kwa njia ya damu yoyote, kila kinachofanywa kwa njia ya damu kwenye familia yenu inaharibiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Rababosha bakura bashanda, natangaza, tangaza, tangaza. Mtu mwingine ameshakanyaga damu, nataka uendelee kuomba. Yakarababakura bashanda, leteni watoto waje, leteni watoto waje. Raba yakarababakura bashanda, natangaza leo kila sauti ya damu inayopiga kelele kwenye nyumba yenu, kila sauti ya damu inayopiga kelele kwenye familia yenu, hiyo sauti inanyamaza leo, hiyo sauti inanyamaza leo, hiyo sauti inanyamaza leo. Kila roho za mauti zinazopiga kelele kwenye familia yenu, kwenye nyumba yenu, kwenye ukoo wenu, zinanyamaza leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rababosha karabakura bashanda, lete watoto, lete watoto. Yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda raba, yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda raba, yakarababakura bashanda, yakarababakura bashanda. Yakarababakura bashanda. Omba, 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 omba. Ikaramono sokondo. Ikarababakura bashanda. Ikarababakura bashanda. In the mighty name of Jesus. Rababakura. Watoto wakalindwe na damu ya Yesu. Watoto wakalindwe na damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo. Rababakura bashanda bakura. Sauti ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rababakura bashanda bakura. Ikarababakura bashanda rama. Natangaza kwa damu hiyo ya mwana kondoo, natangaza kwa damu ya Yesu Kristo. Ribabakura bashanda rama. Ikarababakura bashanda. In the mighty name of Jesus. Rababakura bashanda rama. Katika jina la Yesu Kristo, uharibifu wote wa damu za kafara, wa damu za wanyama, kara yokarababakura bashanda. In the mighty name of Jesus. Rababakura bashanda. Tangaza damu uliyokanyaga iwe na nguvu na sauti kwenye maisha yako. Damu uliyokanyaga iwe na sauti kwenye maisha yako, iwe na sauti juu ya uzao wako. Najua watu wengine wanaweza wakaona kama ni upuuzi anaofanya mchungaji, kama ni vitu anavyofanya mchungaji ambavyo pengine havina maana, lakini nataka nikwambie, robobosha iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ipo nguvu inayolipa karabashanda ikarababakora bashanda. Tangaza, tangaza, tangaza ora bashanda bakora ndani ya maisha yako, ndani ya nyumba yako leo karabashanda, sauti Yakarababakura bashanda, ikarababakura bashanda, ikarababakura bashanda, ikarababakura bashanda. Sauti ya damu ya Yesu Kristo, sauti ya damu ya Yesu Kristo, sauti ya damu ya Yesu Kristo. Rababakura bashanda. Mpe yule asitumie hiyo, atumie. Shararababakura bashanda. In the name of Jesus. Ramanosa kanabakura yakarababakura bashanda warabashanda bakura bashanda. Watu ambao hawajapita kwenye maagano ya damu hawawezi kujua. Watu ambao hawajapita kwenye hayo maagano hawawezi kujua. Lakini natangaza usiku wa leo, kwa kuwa tumeishiriki hiyo agano la damu ya Yesu Kristo, kila maandishi, kila matamko yamefutwa kwenye nyumba yako, yamefutwa kwenye familia yako, yamefutwa kwenye nyumba yenu. Kila matamko ya damu, kila sauti za damu, kila miungu inayopiga kelele, kwa jina la Yesu Kristo natangaza utawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Yule joka ambaye Yohana alimshinda kwa damu, kwa sauti ya damu, natangaza korabashanda bakura yakarababakura bashanda, kila wanyama waliowashinda, kila wanyama waliowashinda, kila wanyama waliowachinja, kila watu waliowaua kwa sauti ya damu inayolia kwenye familia, kwenye ukoo, katika jina la Yesu. Tamka hiyo sauti ya damu kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi na mtumishi wa Mungu, mimi na hiyo damu kwenye ardhi, mimi na hiyo damu juu ya ardhi, mimi na hiyo damu juu ya ardhi. Tunatangaza kila sauti ya damu inayopiga kelele juu ya ardhi ya Tanzania, tunainyamazisha hiyo sauti ya damu, damu zinazomwagwa, damu zinazomwagwa na kila namna ya uchawi na ushirikina na uganga zinaharibiwa. Korabashanda, orabashanda, karabashanda, orabashanda, bakorabashanda, orabashanda, bakorabashanda. Waliowashikilia watu mpaka wawaue kwa njia ya damu, waliopanga majina ya watu wawaue kwa njia ya damu ili waweze kufanikiwa. Leo hizo damu, orabashanda, orabashanda, tunaondoa majina ya watu hao kwenye hizo damu na miungu yao. Orabashanda, bakorabashanda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza ushindi. Baba, tunatangaza ushindi juu ya kila mmoja, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi juu yako, tunatangaza ushindi kwenye biashara, tunatangaza ushindi kwenye ndoa yako, tunatangaza ushindi kwenye nyumba yako, tunatangaza ushindi kwenye familia yako. Tangaza ushindi kwa jina la Yesu. Kila utakakokwenda utauona wema wa Bwana, utauona wema wa Bwana, utaona wema wa Bwana, utaona wema wa Bwana, utaona wema wa Bwana, utaona wema wa Bwana. Na uona wema juu yako, na uona wema juu ya binti huyo, na uona wema juu ya mama huyo. Heri boshakara mashanda, na uona wema wa Mungu juu yako, na uona wema wa Mungu juu yako. Mungu amehukumu ile miungu, amehukumu hiyo miungu, amehukumu hiyo madhabahu, amehukumu hizo giza kwa jina la Yesu Kristo. Amezihukumu leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yes, Lord. Vifo vya ghafla vinaondolewa. Vifo vya ghafla vinaondolewa. Hivyo vifo vinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vifo, hivyo uharibifu vinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kazini kwako kibali kwa damu ya Yesu. Tunakupa kibali kwa damu, kwa kila kitu unachokifanya ukapate kibali kwa damu. Damu ikakupe kibali. Masomo, kwenye masomo yako juu ya uzao, damu ikakupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Roho zilizokuchelewesha zinakuachilia, vinakuachilia, vifungo vya adui vinakuachilia, vinakuachilia, ndio vinaachilia. Ora mashanda, vinaachilia kwa damu ya Yesu. Ora mashanda, kora mashanda, waliokuhukumu madeni yanaondoka, madeni yaliyoora mashanda bakora ya karaba bakora mashanda, magonjwa hayo unaponywa sasa, unaponywa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaponywa, unaponywa, unaponywa kwa damu ya Yesu Kristo. Rama bakora mashanda, tunatangaza uponyaji juu ya mama Shangwe, tunatangaza uponyaji juu ya mama Shangwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uponyaji juu yako. Yakarababa Hebu tamka uponyaji juu ya mama yako, tamka uponyaji juu ya kaka yako, tamka uponyaji juu ya wajomba zako, tamka uponyaji kwenye hiyo familia. Naona damu ya Yesu inakuvusha, damu ya Yesu inakuvusha. Tamka, tamka mambo ya karababa kora bashanda. Kama walitega miungu, hiyo mitego inaondolewa kwa damu ya Yesu. Leo hiyo mitego ora bashanda, tunatangaza uponyaji juu yako mama Shangwe kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo juu yako mama Shangwe Mola, popote ulipo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ora bashakanda bakora bashanda, damu ya Yesu inakuweka huru, damu ya Yesu Mishipa ya miguu ikatembee sasa. Tumeona kwa damu erabashanda bakora bashanda, wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana-kondoo. Erabashanda, kwa damu hiyo Bwana ya damu ya agano jipya, tunatangaza juu ya mama Shangwe kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uponyaji, achilia uzima, achilia uzima juu ya damu ya Yesu Kristo. Waliowafunga, waliowafunga, miungu iliyowafunga, miungu iliyoachilia ugonjwa, miungu iliyoachilia mateso, mwili uliodhoofika, mwili uliodhoofika, madaktari wanapima hawaoni ugonjwa, wanaangalia waone ugonjwa. Natangaza saa hii Bwana, huo ugonjwa ukadhihirishwe na ukaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo saa hii, kwa jina la Yesu Kristo. Naona watu wanainuka, naona watu wanaponywa, naona watu wanapona kwa jina la Yesu Kristo. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo damu imelipa gharama, hiyo damu imelipa gharama, hiyo damu imelipa gharama, hiyo damu imelipa gharama. Era masaka na bakura, hiyo damu imelipa gharama. Mama Shangwe, ukawe mzima, inuka na utembee sasa, inuka na utembee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima kwenye miguu yako, natamka uzima kwenye moyo wako, natamka uzima kwenye misuli, natamka uzima kwenye mishipa ya damu. Ikaora bashanda bakora bashanda ikanabo anabokora bashanda inamashokora bashanda. Naiona neema ya Mungu mahali hapa, naiona nguvu za Mungu mahali hapa, naona urejesho wa damu ya Yesu, naona watu wanarejeshwa. Ndio hiyo Bwana, ndio hiyo Bwana juu ya watu. Naona wengine wanatoka kwenye vifungo vya uharibifu, wengine wanatoka kwenye miungu ya mauti na kuzimu. Bwana anawaondoa, majina yao yanafutwa kwa damu ya Yesu, yaliyowekwa kwenye listi ya uharibifu, yaliyoletwa kwenye listi ya uharibifu na listi za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Raboshanda andabokora bashanda, kama Bwana ulivyonihakikishia kwamba leo watangu, leo watoto wangu watainuliwa, wataondolewa kwa damu yenye thamani, kwa damu yenye ubora. Hiyo damu ina ubora, hiyo damu ina ubora, hiyo damu ina ubora, hiyo damu ina ubora juu ya maisha yako. Hiyo damu ina ubora, leo inakupa ubora. Ora bashanda bakora bashanda, kwenye tumbo lako, kwenye moyo wako, walioandikiwa vifo leo hiyo vifo vinaondolewa sasa, vinaondolewa sasa. Hiyo kafara inaondolewa, hayo mateso yanaondolewa, huo uchawi unaondolewa, hiyo giza linaondolewa, hayo mateso yanaondolewa, huo uchawi unaondolewa, huo uteso unaondolewa. Kama ulienda kwa madaktari wakasema tatizo lako shararabababush shararabababush shararabababush, biashara zako, watoto wako watainua na damu ya ubora, watafanikiwa kila walipo, watauona wema wa Mungu kila walipo, watainuliwa kila walipo. Natangaza damu ya ubora, natangaza damu ya ubora. Yesu, damu yako ni bora, damu yako inatupatanisha, damu yako imeushinda ulimwengu. Wako wanawake wanaolia, wako watu wanaolia kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya madeni ya kafara ambazo shetani anadai kwenye maisha yao, lakini hizo roho zinaondolewa leo. Leo hizo roho zinaondolewa, makaburi yao yanafungwa, uharibifu wao unafungwa. Leo Bwana anakurejeshea kwenye mikono yako. Sharabababababashata yarababababasharaba yandarabababakuraba. Sema, e Yesu, ninapokea damu, ninapokea damu iliyo bora kwenye maisha yangu. Ninafanikiwa kwa damu ya Yesu, nimeponywa kwa damu ya Yesu, nimeinuliwa kwa damu ya Yesu, nimeponywa kwa damu ya Yesu, nimeinuliwa kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Yes, Lord. Ninaona watu wanaponywa, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanavuka kwa damu ya mwana-kondoo. Naona Mungu anagusa maisha wako, naona Mungu anatembea kwenye maisha wako. Leo unaondoka mahala hapa, viwango hivyo unaviacha, unaviacha hivyo viwango ulivyowekewa. Karamono saka, karamono sakadabu, karamono sakadabu.
Bora nife, mambo yamekuwa magumu kwako, asema bora niondoke duniani. Leo unainuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo unainuka sana kwa damu ya Yesu. Wewe utakuwa shahidi wa mambo haya. Petro akasema sisi sote, na Yohana wakasema sisi ni mashahidi wa nguvu za Mungu. Sisi ni mashahidi kwa nguvu za ufufuo. Katika ile Luka sura ya 24 akasema na nyinyi wanafunzi ni mashahidi. Ukawe shahidi wa mambo makuu ya Mungu. In the name of Jesus. Weka mikono yako juu. E Mungu Mwenyezi, uliyenipa ufunuo huu, uliyenipa neno hili Mungu, ili nilizungumze katika kanisa lako, ukalithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu. Na hawa ni mashahidi wa nguvu zako na kibali chako Mungu. Na kwa sababu wamezamishwa kwenye vijito vya thamani vya damu ya Yesu Kristo, wakauone wema wako, madeni wakainuke, nyumba zao zikainuke, laana isiwe sehemu yao, mapenzi yako yakatimizwe juu yao, wakauone uaminifu wako, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na muinua Mama Shangwe mikononi mwako, ikawe mchana wa baraka kwake, na kama kanisa tunasimama naye tukitangaza damu ya Yesu juu yake, tukitangaza vijito vya thamani juu yake. Mungu ukampe mtumwa wako afya njema, akainuke mahali alipokaa, na Mungu akatembee kwa jina la Yesu. Tia miguu yake nguvu, tia mishipa ya miguu yake nguvu, mwachilie neema juu yake Bwana, na kwa damu hii ya Pasaka ambayo Mungu tumeinywa, ikalete agano jipya kati yako na wewe, ya kwamba Mungu kamfanye kuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Na watu hawa wote Mungu, neema yako ikawafunike na damu ya Yesu ikawafunike, wakauone utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Pe Yesu makofi tena. Pe Yesu makofi mengi.